Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, taarifa ambazo zimeweza kunifikia kwa muda na wakati kama huu zinamhusu ndugu Beston Chambesh ambaye yeye alikuwa ni kocha wa klabu ya soka ya Nkana Red Devils inayoshiriki ligi kuu pale nchini Zambia, na ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Nkana Red Devils umefikia hatua ya kuweza kuvunja mkataba ama kukubaliana makubaliano ya kuvunja mkataba kati yake yeye na Beston Chambesh ambaye alikuwa na hudumu kama kocha mkuu wa kikosi cha Nkana aka The Red Devils pale nchini Zambia. Taarifa hizo zinakuja mara baada ya siku kadhaa Beston Chambesh kusemekana yuko jijini Dar es Salaam akiweza kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao wako mbioni kuweza kumtangaza kama kocha wake mpya akija kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Rekodi za Chambesh katika klabu ya soka ya Nkana Red Devils zimekuwa sio nzuri sana ukizingatia msimu uliopita aliweza kutofika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo kama tunakumbuka mechi iliyomfanya ashindwe kufikia hatua hiyo ni mechi dhidi ya Simba Dar es Salaam, ambapo mchezo uliisha kwa Nkana kukubali jumla ya kipigo cha mabao 3-1 na Simba ikaweza kukata tiketi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi na kuiacha Nkana Red Devils ikiwa nje ya makundi kwa kipindi hicho. Lakini pia rekodi ya Beston Chambesh katika ligi kuu soka pale nchini Zambia bado haijawa vizuri sana kadri ambavyo mashabiki wa Nkana Red Devils wamekuwa wakitegemea kutokea kwenye kikosi chake, na msimu huu amekubali vipigo vingi vingi sana, na inasemekana kwamba huyu ndo mtu ambaye anaweza ama yuko kwenye mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuja kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Patrick Aussems. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, uongozi wa klabu ya soka ya Simba takriban wiki mbili zilizopita uliweza kumtimua kazi ama kuvunja mkataba na alikuwa kocha wake Patrick Aussems mara baada ya kuweza kuhudumu kwa muda wa msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kupitia uongozi ambao uko chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, walifikia makubaliano hayo ya kuvunja mkataba na Aussems kutokana na masuala mbalimbali ya kinidhamu, lakini pia matokeo ambayo yasiyoridhisha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Katika mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba uliofanyika siku ya jana kwenye viwanja ama maeneo yale ya JK Nyerere Conference Center, Mohamed Dewji aliweza kuzungumzia suala la kufungwa na UD Songo, akizungumza kwamba ni kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana na kikaweza kumliza mpaka leo bado machungu hayajaisha. Lakini pia akaweza kutangaza kwamba wiki hii kutakuwa na surprise kubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na surprise yenyewe ni ujio wa kocha mpya ambaye anatarajiwa kutangazwa wiki hii katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa si wengine ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho scenarios zinaendelea katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia katika klabu ya Nkana Red Devils ya kule nchini Zambia. Sasa tetesi ambazo zimeweza kutufikia muda na wakati kama huu zinasema kwamba makocha hawa wawili ambao mmoja alikuwa akihudumu Nkana Red Devils, mwingine akihudumu klabu ya soka ya Simba, kwa hivi sasa wote bado hawajapata kazi ama vibarua vya kuendelea kufundisha timu zozote hapa nchini Tanzania ama kule Afrika. Lakini pia tetesi zinavyoendelea kunongoneza ni kwamba makocha hao wawili ambao ni Beston Chambesh yuko kwenye mazungumzo ya kuwa kocha mkuu klabu ya soka ya Simba, wakati Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe yeye yuko kwenye mazungumzo ya kuweza kuwa kocha wa Nkana Red Devils ya pale nchini Zambia. Kama tunavyofahamu, Nkana FC waliweza kumapproach ama kumtafuta Patrick Aussems kipindi cha miezi kama miwili ambayo imepita. Kipindi hicho bado alikuwa yuko kwenye terms nzuri ama yuko kwenye mahusiano mazuri na klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilipelekea tetesi hizo kuweza kuzimwa kwamba Aussems hawezi kujiunga na Nkana Red Devils kutokana na terms ambazo alikuwepo nazo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanya tetesi hizi kuonekana ni za kijinga, lakini kwa hivi sasa baada ya Aussems kuachana na klabu ya soka ya Simba na sasa hivi hana timu ya kuweza kuihudumia, ina maana kuna opportunity ya yeye kuweza kujiunga na Nkana Red Devils. Na hivyo hivyo kwa Beston Chambesh ambaye na yeye baada ya kumaliza mkataba wake ama mkataba wake kuvunjwa hapo jana na Nkana Red Devils, sasa anaweza kutafuta timu nyingine ya kuweza kujiunga nayo. Kama tutakumbuka, hii ni scenario moja ambayo alikutana nayo Beston Chambesh ya kupigwa mawe na mashabiki wa Nkana Red Devils. Hii ni kutokana na matokeo yasiyoridhisha kwa kikosi cha Nkana Red Devils ambapo ilienda karibu mechi 4 mfululizo.
Bila kuweza kupata ushindi. Na kwenye mechi hiyo tuliwashuhudia watu wengi wakiweza kupost kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha huyu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kuweza kuwa wanapigwa mawe baada ya mchezo kuweza kuwa wako nyuma kwa jumla ya mabao 2-0. Na tulimshuhudia beki Mtanzania Hassan Kesi Ramadhan akiweza kutimua mbio wakati mchezo huo ambao ulikuwa unawakutanisha Nkana na timu nyingine pale nchini Zambia. Kwa hiyo so far mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakiwa na comments nyingi tofauti tofauti kuhusiana na uwezo wa Beston Chambesh ambaye amekiongoza kikosi cha Nkana Red Devils kwa misimu kadhaa iliyopita, kwamba ana uwezo gani wa kuja kuweza kuvaa viatu vya Patrick Aussems. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Aussems amepata mafanikio makubwa kwa kipindi ambacho ameiongoza klabu ya soka ya Simba, hatua ambayo alifikisha kuweza kufika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika ni kitu ambacho bado kina role kwenye mind za wanasimba ama wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha mafanikio hayo ya Patrick Aussems katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kunaweza kuwa ni mlima mkubwa kwa kocha ambaye atakuja katika kikosi, na kama tunavyojua itakuwa ni hatua yake kutafuta hatua ya nusu fainali ili kuweza kuwasahaulisha wanasimba Patrick Aussems ambaye yeye aliwafikisha hatua ya robo fainali. Na kama jana tumesikia Mohamed Dewji alivyosema, matokeo dhidi ya UD Songo bado yanamliza mpaka leo. Ina maana anataka kocha ambaye atakuja kuleta matokeo ambayo aliyapata ama yaliletwa yale zaidi ambayo Aussems aliyaleta ndani ya kikosi. Kwa hiyo so far anahitajika mtu ambaye ni bora kuliko Patrick Aussems, sio mtu ambaye hajawahi kufika mileage ambayo Aussems ameshawahi kufika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa hii bado inaendelea kuwa ni kizungumkuti ndani ya kikosi. Je, unahisi Aussems ataweza kuvaa viatu vya Chambesh ama unahisi Chambesh ataweza kuvaa viatu vya Patrick Aussems hapa Simba? Mwisho na kuacha na video clip fupi, hebu enjoy nayo kidogo.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.